Hello, leo nawasalimu subscriber wangu nikiwa jikoni kwangu. Jamani, habarini za leo? Na hope wote mko wazima, mko fresh kabisa. Kuna jambo natamani ni share na nyie kwa wale ambao huenda wana dream ya kuja Switzerland. Ukifika huku bwana, wasije wakashangaa, kwa sababu kuna mambo fulani yanatokea huku. Unajiuliza, hivi niko duniani au niko sehemu gani? Bwana, kuna vitu ni vya kawaida sana, lakini kwa sisi ambao sio wazawa, yani tuseme wageni, kidogo vinashangaza. Mfano leo nilikuwa hapo nje, kwa nje kawaida tu na watoto wangu, so mimi ni mama na watoto watatu. Kwa leo nilikuwa kidogo hapo nje nacheza na wanangu vizuri kabisa, na mwanangu wa mwisho ana miaka 3, anaelekea mitatu, yani wiki ijayo anafunga mitatu. Sasa kuna jambo limetokea ambalo kidogo ilishawahi kutokea kwa mara ya kwanza, lakini imetokea kwa mara ya pili. Ni kitu ambacho pia kimenishangaza kidogo, kwa sababu bado naendelea kujifunza. Nipo kwenye mji huu lakini bado naendelea kujifunza. Kitu chenyewe ni kwamba jamani, watu wanaoishi huku na kelele ni vitu viwili tofauti. Watu wanaoishi huku na kelele ni vitu viwili tofauti. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kipindi nimefika nimekuta yani kupo kimya. Katika nchi iliyo na ukimya ni hii. Sijajua nchi zingine ambako sijafika, lakini kwa sababu ilikuwa ni nchi yangu ya kwanza kufika na kuangalia kwamba hakuna zile movement ambazo yani ni kama vile nyumbani, yani ukienda huku mara utasikia boda boda, ukienda huku hey sister unaenda, sio yani kuna mara kanisa, mara sijui msikiti, mara sijui yani kuna purukushani ambazo unajisikia wewe mwenyewe yani kwamba watu wapo. Lakini ukija mji huu ukishatua tu unaanza kujiuliza, hivi watu wako kweli wapo? Mbona watu hawaonekani? Kumbe ndo mazingira yao. Sasa leo cha ajabu ni kwamba sio tu huko barabarani siku za Jumamosi au Jumapili usikutane na watu, umati wa watu kama tulivyozoea nyumbani, yani kila kona ukienda mjini, hasa hasa stendi, sio maeneo gani, kokote kule lazima watu utakuta wako wengi na watu wanapatikana. Labda siku zile za Jumapili au siku zile za Ijumaa ambapo watu wanaenda kwenye nyumba za ibada wanakuwa hawapo. Lakini huku bwana, utaratibu wao uko hivi, utaratibu hasa hasa kwenye masuala ya kelele. Yani utaratibu wao uko hivi. Kwa siku za juma, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu mpaka ya tuseme mpaka Jumamosi, ambazo ni siku za kazi, mtu anaruhusiwa kufanya kazi zenye kelele kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Ya, saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hizo ni zile kazi za nje ambazo labda wajenzi au ya tuseme zile za kugonga gonga, ndio mpaka huo muda huo. Lakini pia hata hivyo saa 6 mchana, ikishafika saa 6 tu mchana pale, kazi zote zinasimama, zinatakiwa zisiendelee. Wala hata kama nyumbani kwako umewasha mashine yenye kelele, unatakiwa ustop muda huo, kwa sababu saa 6 mpaka saa 7 ni muda wa chakula. Wanaita wenyewe, wanaita Ruhezeit, maanake muda wa kupumzika. Lisaa hilo limoja hautakiwi kupiga kelele. Sasa ukiwa na jirani, Ukiwa na jirani mfuatiliaji, ukiwasha tu chochote utakuta huyu hapa, mnaanza kuanza kurumbana. Haya, hiyo ni mchana. Jioni ina Ikishafika saa 7 na dakika 1 unaruhusiwa kupiga kelele zozote, muziki, sio nini, mpaka ilo saa 12 jioni, mpaka ile saa 12 nje. Baada ya hapo ikishafika saa 12, kelele utakazotakiwa kufanya kuzipiga ni kelele za nyumbani kwako, yani ndani ndani kwako ndio unazipiga hizo kelele. Wakati huo umo ndani unaruhusiwa, kama uko na majirani, unaruhusiwa kupiga kelele mpaka saa 4 usiku. Yaani saa 4 kama una mziki, kama una nini, mwisho saa 4. Kama mlikuwa na party, mwisho saa 4. Lakini kama unataka hiyo party yako iendelee, ndio iwe kimya kimya, majirani wasisikie, hata ile ya mguu. Kama una, so ndio kuna nyumba huku ziko hivi, yani nyumba zile za wanasema ni za ghorofa, kuta flat ya kwanza na kama mtu fulani, flat ya pili mtu fulani, flat ya tatu. Kwa kama unakaa juu kabisa, afu kama unatembea ukagonga gonga, jirani yako anakuja anakuitia polisi au atatokea tu ndo mnaanza marumbano. Na kwa nje pia kuna watu wengine ambao wamezoea kuishi maeneo yasiokuwa na kelele. Niseme tu mfano, mimi nilipokuwa naishi mara ya kwanza, nilikuwa naishi kwenye flat, nilipata bahati nzuri ya kupata marafiki ambao ni majirani ambao wamekuwa, baadhi wamekuwa marafiki zangu. Sasa nimekuja nikahama, nikahamia sehemu ambako naishi, yani kwenye nyumba. Naishi kwenye nyumba tofauti na kwenye flat. Sasa kwenye nyumba hapo napoishi, napo kuna majirani. Sasa wale majirani, yani kuna jirani mmoja nimepata mara mbili, lalamiko mara mbili. Lalamiko la kwanza, jirani wa upande wangu wa huku, yani hapa nyuma yangu, nyuma yangu. Yeye jirani bwana, yeye hana watoto. Yaani mpaka sasa hivi ana miaka, nafikiri wanaelekea kwenye miaka 40 na ngapi, 48 au 49 hivi, mpaka sasa hivi hawana watoto. Kwa hiyo siku ya kwanza nilivyohamia hapa baada ya miezi kadhaa, alikuja akatulalamikia watoto wenu wanapiga kelele. Akasema watoto wenu wanapiga kelele, ikiwezekana mwa control. Sasa unaanzaje kumcontrol mtoto asipige kelele? Na hiyo analalamika ni nje, sio ndani. Kwa sababu ndani nashukuru milango imetengenezwa kiasi kwamba huwezi kusikia sauti yoyote ile. Lakini kwa nje watoto, unajua watoto huwezi kuwazuia. Watoto wanacheza, watoto wanafurahi, wanacheza mpira, wanangu tena ni wavulana, wanacheza mipira, basi wanapiga makelele balaa. Sawa, wanaelewa. Kuna wakati mwingine unaweza kuambia watoto, "Hey, punguzeni kelele," wanakuelewa. Lakini mtoto akilia mfano, huwezi ukamstopisha. Mtoto atalia tu.
Mama.
Sasa leo nilikuwa hapo nje kwa sababu yule jirani tulikuja tukamwelekeza. Hata serikali yenyewe inatambua watoto wanaruhusiwa kupiga kelele muda wote, hata kama kuna sheria za kutokuwepo na makelele, watoto wanaruhusiwa kupiga makelele muda wote.
Yeah.
What are you saying, baby? What's that? Basi sasa leo nimekumbana na lingine tena, jambo sawa sawa na la mara ya kwanza. Amekuja jirani mwingine, lakini wa upande wa mbali kidogo, yani kuna hatua kadhaa na hapo unapoishi kwa hatua fulani. Amekuja analalamika, anasema tafadhali hamwezi mkaambia watoto wenu wapunguze kelele. Kuna mtoto wenu mmoja analialia sana, hamwezi mkamwambia, hamwezi mkamnyamazisha mkapunguza. Mimi nikasema hivi, nafikiri ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hata tukisema nikiwaambieni kwamba leo nitamhakikisha mwanangu amekaa ametulia,
No.
haitawezekana kwa sababu ni kitu kigumu. Alafu pia sisi wenyewe tulishakuwaga watoto. Kwa hiyo kumcontrol mtoto asilie, sawa, kuna wakati mwingine unakuta labda analia tu ovyo, inabidi umnyamazishe.
5.
Lakini kuna wakati mwingine analia tu kwa sababu huenda amechoka au kuna amecheza na wenzie, kuna kitu anakihitaji hajapewa.
Yeah. Square. Mambo.
Kwa hiyo mambo poa.
Mambo.
Kwa hiyo Kumnyamazisha mtoto sio kirahisi. Bist ruhig. Wewe bist ruhig. Kumnyamazisha mtoto sio rahisi. Alafu yeye mwenyewe akasema mimi mwenyewe na watoto watatu, ila nina mtoto wangu mmoja ambaye ana matatizo kidogo na nani, ana matatizo kidogo, kwa hiyo hapendi kelele.
Mama,
Sisi tukamwambia tu basi tutakuwa tunajaribu.
Mama,
Yeah, baby. Yeah. Sisi tukamwambia kwamba basi watoto tutajaribu. Nitajaribu, maana nilikuwa na mwenzangu. Na ya anatana efati. Nikasema nitajaribu kumnyamazisha pale ambapo mwanangu nikiona amelia sana, nitajaribu kwenda naye ndani kumnyamazisha, lakini kusema eti nitamstopisha kabisa asipige kelele utakuwa uongo. Kwa sababu sasa hivi ni sama, watoto wanatakiwa waende nje wacheze, wafanyaje. Nilishukuru kwa sababu jirani mwingine huyu huku sasa hivi ameshazoea, kwa sababu hapa tulipokuwa tunaishi, tunapoishi sasa hivi, nyumba hapa ninapoishi, nyumba hii haijawahi kukaliwa na watu zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ilikuwa imekaa tu, nyasi zinaota huko zinakuwa, hakuna kufanyia chochote. Tumekuja tumehamia hapa, hao watu walikuwa wamezoea kuishi bila kelele, kuko kimya, mtaa mzima hakuna mtoto wa aina hii hata mmoja. Tumeihamia sisi ambao tuna watoto wadogo na watoto wetu wana makelele. Mfano huyu hapa Simba. Mfano huyu hapa. Kwa hiyo kidogo amekuja amezoea, na hapo hata kama tuna birthday, nyamaza mwanangu, kashona khilata. Mfano tuna birthday, inabidi tuwaandikie barua, tutakuwa na birthday, kwa hiyo kama kutakuwa na kelele tafadhalini tunaomba mtuvumilie. Tukiwa na marafiki wametutembelea, tunatakiwa kuandika barua hivyo. Ndio ujirani ulioko huko. Na ujirani huu ni mgumu kiasi kwamba hata kama nina shida naogopa kwenda kumfuata jirani yangu kumwambia bwana nina shida hii na hii na hii na hii. Hey, Uswiss ndio kuko hivi. Ukifika Jumapili mfano ni kimya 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 kimya. Hakuna makelele. Kelele zilizopo utakazosikia ni zile za kengele za makanisa. Na zile ni labda tuseme kwa sababu kwa wanatumia saa, kuna saa kubwa kwenye makanisa. Zile ndio kelele utakazosikia. Lakini zingine zinaweza kuwa za magari, na magari yenyewe yanaweza kuwa sio ya kelele sana kama vile nyumbani. Kupiga tu honi watu wenye magari, kupiga tu honi iwage kuna shida kubwa. Yaani labda mtu amefika kwenye traffic light, ila amefika kwenye taa zile za barabarani, amechelewa, yani amechelewa kwenda wakati taa tayari imeshakuwa green. Hapo ndo utasikia mtu amepiga honi. Lakini sio kupiga honi hata kusema ile kuna sherehe sehemu fulani huko au kuna harusi, zile shamla shamla zile hakuna. Yaani ndio kitu ambacho na miss home, na miss nyumbani. Hizi shamla shamla za lelelele hakuna.
Baba Fati Babu.
Nikiwa hata na sherehe hapa labda
Baba Fati Babu.
nimealika watu, hata nisifanye shamla shamla, hakuna, hakuna. Mazingira yalivyo.
Mama.
Kwa hiyo haya ndo maisha tunayoishi na ujirani wa huku.
Mama Fati Babu. Mama Fati Babu.
Yeah, mach ich fertig. Mach ich fertig. Mambo. So, hivi karibuni kuna ndege ya Uturuki, ndege hizi za hii ndege Uturuki inatoka Zurich inaelekea Uturuki. Actually ni wiki hii niseme. Yeah, hii wiki hii. Tulisikia redioni kwamba ndege ya Uturuki imepewa penalty. Sio sema imepewa penalty au imepewa wanahitaji ya wameambiwa wasisafiri. Sio Kiswahili tunaweza tukaiwekaje. Wameambiwa wasisafiri kwa muda wa wiki moja. Kwa nini wameambiwa wasisafiri kwa muda wa wiki moja? Kwa sababu walisafiri siku moja usiku wakati watu wamelala. Kwa hiyo waliposafiri tu ile siku, ile asubuhi watu wali explode. Hey, wiki nzima ndege haziruhusiwi kusafiri.
Ndio penalty tuseme. Hapo ndo nilipojua kwamba hawa watu hawachezi na nani, yani hawachezi na muda. Mtu akiharibu tu chochote mnapewa penalty, mna ai. Sasa kama wameifanyia hiyo ndege hivyo, ja sisi ambao wenye watoto watashindwa kuja kutugongea milango. Jirani anakugongea mlango kabisa, ngongongo, namsikia nini, ambia kelele zimezidi, naomba mpunguze kelele. Mtoto akilia usiku, hey, naomba tafadhalini punguzeni, mwambie nani, mkiweza mnyamazisheni huo mtoto. Mtoto analialia usiku. Haya, wengine wanalalamika mchana, watoto wenu wanalialia mno nje, tunashindwa kunani, tunashindwa kutu, yani tunasikia kelele. Na mwingine nilisikia siku moja na scream kule, alikuwa kule mbali anapiga makelele, anakwambia keleleni, yani wanaongea sasa kwa Kijerumani, Ruhe, Ruhe, bravo, Ruhe. Yuko mbali. Mimi nikajua labda sio anapiga makelele tu labda na jirani yake, kumbe ilikuwa ni sisi, ila sasa ndo alishindwa kuja kutufesi moja kwa moja. Siku nyingine ndo ikabidi ajitokeze tu aseme jamani, naombeni kama ikiwezekana punguzeni, ila msichukue personal, kwa sababu hata mimi na watoto najua jinsi watoto walivyo, watoto wanasumbua. Kwa hiyo jitahidini basi hata kupunguza. Ni kitu ambacho mimi binafsi siwezi, na ni lazima niwache watoto wangu wacheze, lazima niwache watoto wangu wa enjoy childhood, wa enjoy muda wao.
Bist du fertig?
Miezi 4 tupo ndani baridi.
Mom, bist du fertig?
Haya, muda huu jua limewaka, mvua hazinyeshinyeshi ovyo. Kwani siwache watoto wacheze nje? Hata kama akilia mwache alie, na kila mmoja apambane na hali yake. Ila kwa wewe kama unaokuja Switzerland, kama unatamani kuja Switzerland na uko njiani kuja huku, tafadhali hakikisha hupigi makelele.
Da musst du machen.
Tumezoea kufungua muziki, loud music, ile kucheza kufurahia na marafiki zetu, huku hakuna.
Papa, Po, da, no,
Ukiweza funga basi madirisha, hakikisha madirisha yako yamefungwa.
da, B, B,
So, hata kama ni muda tu ule ambao unaruhusiwa kupiga kelele, lakini bado watajitokeza.
Leute,
Watajitokeza, na wakishakuwa unajua wewe ni foreigner, wanaanza kukuletea makaratasi kibao. Mara nyingine wanakuandikia kibarua, unakuta kibarua mlangoni, amekuachia hapo barua mlangoni, jana mlizidi sana kelele, nimeshindwa kulala. Au wakishindwa basi ndo wanawapigia polisi, mnakuta tu polisi wanagonga mlango. Wakija hapo ndo basi kutakuwepo mazungumzo mawili matatu, ndo kwanza kukuelekeza rules zilizopo, taratibu na nini ili uweze kuzifahamu.
Mama, bist du fertig? Mama, bist du fertig?
Lakini Waswisi na kelele ni vitu viwili tofauti. Na naelewa kwa sababu wamezoea kukaa kwenye ukimya, wamezoea kukaa sehemu ambazo hakuna shamra shamra.
Mama.
Yaani sisi tumezoea shamra jamani.
Mama.
Na kama tumezoea shamra, hivi vitu ndo ambavyo tunaviishi. Lakini ndio hivyo, wanasema when in Rome you have to do as Romans do. Sasa sijui ni ukweli huo msemo, ila naamini tutafika na tutaweza. Jamani, na misi nyumbani, na misi nyumbani, zile shamra shamra huku hazipo. Yaani shamra shamra vitu vyote hivyo kwa kupo havipo. Hai, sasa nashukuru sana kwa ambayo wewe umenisikiliza na umesikiliza hii video.
Mama, bist du fertig, Mama?
Huenda ikakufurahisha, ikakuchekesha na pia ikakushangaza, kwa sababu ni moja ya kacha ambayo mimi pia huwa inanishangaza. Nashangaa sana kwamba mtu mwingine anakeleka na kitu ambacho unakifanya. Ijapo naelewa unaweza ukaichukulia kiubinadamu kama mtu ana matatizo ya masikio it's okay. Lakini kama ana matatizo haya basi anaruhusiwa kuingia ndani akafunga mlango. Lakini ndio hivyo, watakwambia hii ni nchi, anakwambia mfano jirani yangu ananiambia hapa ni kwangu, nimenunua. Kwa hiyo yani mambo mengi sawa, hata kwake amenunua na nyumba yake, lakini si kuna boda eh? Kuna boda mtu anatakiwa kuenda. Mimi siruhusiwi kwenda kwake kule, lakini pale tuna boda ambayo inatutenganisha. Sifanyi vitu vya ajabu, no. Ikitokea kelele mara nyingi zinakuwaga tu ni kelele za watoto. Na mara nyingi huwa na observe watoto ikifika saa 6 naambia hey, huu ni muda wa Wa utulivu, njoeni ndani. Uzuri nakuwaga ni muda huo na wenyewe watoto wamekuja kula msosi kutoka shule.
Mama, fertig, Mama.
So hey, haya ndio maisha tulionayo. Asante wewe kwa kuitazama hii video. Share na mwenzako yule anayekuja Switzerland afahamu baadhi ya vitu ambavyo vinatokea Uswiss. Asante sana, tukutane kwenye video zingine. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.